Hiki ndio kitu pekee ambacho kinanifanya nikuone wewe ni wa kipekee. So, umekuwa ni kama mwanga ambao umekuja kuangaza ndani ya maisha yangu. I want you to give me home in this house. Ninachomaanisha ni kwamba kuanzia leo hapa ni kwako. This is your house. Yeah. Na nataka ukae hapa. Bila pressure. Ukae ujifikirie juu ya ombi langu. Na nisingependa uwe na stress yoyote. Kwa hiyo lifikirie hilo ukiwa hapa bila kubugudhiwa na mtu yoyote. Take your time. Mimi nitasubiri. Nilikuomba kitu kimoja tu. I want you to give me home in this house. Suzy, unajua kama mimi nimeoa. Nina mwanamke ambaye ni mfanya kazi, mfanya biashara, lakini ameshindwa kabisa kunipa heshima kama mwanaume ndani ya nyumba yangu. Kwangu ni kama uwanja wa vita, Suzy. Sina amani, sina faraja, sina mapenzi. Sijioni kama ni mwanaume niliyekamilika mara tu ninapotoka kwenye mihangaiko yangu na kufika nyumbani. Mwanamke niliyekuwa naye ameshindwa kuifanya nyumba yangu kuwa nyumbani. I'm sorry, najua inawezekana ikawa na kunyima uhuru wako, lakini hayo ndio matamanio yangu.
I'm sorry, Tom.
Listen, huna haja ya kufanya kazi. As long as Tony yuko hai, I will make sure unapata kila kitu unachohitaji. Maisha yako, mahitaji yako yote kwa sasa yako mikononi mwangu.
I'm sorry, baby. I love you. I love you.